Watu wanne wafariki baada ya basi la kuja hapa Nairobi kusombwa na mafuriko katika kaunti ya Mandera.
Will support both armed and civilian methods to annihilate and terminate your evil networks.
If the Jubilee coalition say otherwise, I am very comfortable being the member of parliament for Garissa Township.
Ukosoaji dhidi ya Aden Duale waongezeka nchini huku baadhi ya wabunge wa Jubilee wakitoa wito ajiuzulu. Kwenye makala maalum ya afya yako leo tunaangazia sayansi mpya ya kukabili maumivu kupitia teknolojia bila sindano. Na michezoni, kikosi cha voliboli cha mashindano ya barani chazinduliwa rasmi. Na mtazamaji, ni saa 1 kamili saa za Africa Mashariki, yani jioni. Karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Watu wanne wameripotiwa kufariki mapema hii leo baada ya basi walimokuwa wakisafiri kusombwa na mafuriko katika kaunti ya Mandera. Kufikia sasa kadri ya watu 40 wameokolewa huku shughuli za uokozi zikitatizwa kutokana na hofu ya usalama.
Ziwa eneo la Gadudia, kaunti ya Mandera.
Aidha, kumeripotiwa kisa cha wanamgambo wa Al-Shabaab kuteka nyara gari jingine katika eneo la Ramu. Saida Swaleh ameweza kutuandalia taarifa hiyo.
Kwa ushirikiano wa shirika la Msalaba Mwekundu, polisi, jeshi na hata vijana wa NYS, zaidi ya watu 42 wameokolewa na kukimbizwa katika hospitali ya Ramu, kaunti ya Mandera. Palikuwa na madai kuwa shughuli za uokozi zilikatizwa mapema hii leo, huku swala la usalama likiibuka tena, likiwa ni eneo linalofahamika kuathirika zaidi kwa harakati za wanamgambo wa Al-Shabaab. Vilevile, kadri kilomita 30 kutoka Mandera mjini katika eneo la Arabia, inadaiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab waliteka nyara gari lililokuwa likisafiri kutoka Mandera na kuwalazimu abiria wote kushuka. Wasamaria wema pia walishiriki katika kutoa mabaki ya basi hilo kutoka kwenye maji. Hata hivyo, basi hilo ndilo pekee lililokuwa likisafiri kuja hapa Nairobi, huku wengi wakitatizwa kwa mvua kubwa inayoonyesha eneo hilo. Saida Swaleh, KTN.
Madai ya kuwa mbunge wa Garissa Township ambaye ni kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale anashirikiana na magaidi yameendelea kumwandama tangu atangaze kwamba atashirikiana na viongozi wengine kutoka kaskazini mashariki ya taifa ili kuwafichua wafadhili wa ugaidi katika kipindi cha mwezi mmoja ujao. Kauli hiyo ambayo aliitoa siku chache baada ya shambulizi la chuo kikuu cha Garissa imewafanya wengi kumhusisha na ugaidi. Leo zaidi ya wabunge 20 wa Jubilee wamemtaka awataje washukiwa hao, la sivyo ajiondoe kwenye wadhifa wa kiongozi wa wengi bungeni. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
You have hurt us so irreparably and so deeply.
Ni kauli ya mbunge wa Mukurweini Kabando wa Kabando kufuatia madai kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale anawafahamu washukiwa wa ugaidi. Majuzi Duale ameahidi kuwa katika muda wa mwezi mmoja atawasilisha majina ya wafadhili wa ugaidi, hatua ambayo imeonekana kuwakera wengi wakiuliza ni kwa nini alisubiri shambulizi la chuo kikuu cha Garissa ndiposa ajitokeze. Baadhi ya wabunge wa Jubilee wameungana na Wakenya wengine kumshinikiza kiongozi huyo wa wengi kujiondoa kwenye wadhifa wake kwa muda.
Mwenzetu moja mjumbe ametangaza akisema apewe muda ya mwezi mzima niende nilete majina kutoboa. Sasa alikuwa hajatoboe saa ile watu wameoa. Kama alikuwa angejua, si angekuja kusema kabla watu kuuawa. Kwa hivyo mimi ningesema yeye pia angetake side, angesonga, angeenda nje ya bunge ndio atuletee hizo majina.
Taking far too long, and we hope that they don't think that Kenyans will forget or that they can take us for a ride. If anything, they should all step aside until they give us the full lists of these people.
Or we sack them.
Or we take action as parliamentarians.
Whether you are in the National Assembly or in the Senate, to start from here, or whether you are in the bureaucracy, appointed to represent any category at whatever level, enough is enough.
Shinikizo la kumtaka Duale ajiondoe hata hivyo limepingwa na baadhi ya wabunge kutoka kaskazini ya nchi.
We, the leadership in Northern Kenya, headed by the majority leader, have done a very good job, very good job to fight terrorism in this country. But for somebody to come around and say that the majority leader should step aside, I think they missed the point. Security is not a political issue. And if you want to settle your political score, please go elsewhere.
Kwa upande wake, Duale amejitetea akikanusha vikali madai kuwa anashirikiana na magaidi.
And as the topmost Somali and Muslim leader, I read that statement on their behalf. So one, there is no statement of Honorable Duale. If the Jubilee coalition say otherwise, I am very comfortable being the member of parliament for Garissa Township.
Serikali imesema imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa jinamizi la ugaidi nchini linakabiliwa ipasavyo ili kuhakikisha usalama wa Wakenya. Mary Kilobi, KTN Leo.
Mtazamaji, acha nikurudishe tena kwenye taarifa ya hapo awali ili uweze kuipata vyema kabisa. Ni kwamba watu wanne wameripotiwa kufariki baada ya basi walimokuwa wakisafiri kusombwa na mafuriko katika kaunti ya Mandera. Kufikia sasa kadri ya watu 40 wameokolewa huku shughuli za uokozi zikitatizwa kutokana na hofu ya usalama. Aidha, kumeripotiwa kisa cha wanamgambo wa Al-Shabaab kuteka nyara gari jingine katika sehemu ya Ramu. Saida Swaleh basi anatuarifu zaidi.
Ni basi lililokuwa likisafiri kutoka Mandera kuja hapa Nairobi pale dereva alipojaribu kupita karibu na ziwa eneo la Gadudia, kaunti ya Mandera, ziwa ambalo limevunja kingo zake na kusababisha mafuriko makubwa barabarani. Watu wanne wamefariki baada ya nguvu za maji hayo kuwasomba walioabiria basi hilo. Kwa ushirikiano wa shirika la Msalaba Mwekundu, polisi, jeshi na hata vijana wa NYS, zaidi ya watu 42 wameokolewa na kukimbizwa katika hospitali ya Ramu, kaunti ya Mandera. Palikuwa na madai kuwa shughuli za uokozi zilikatizwa mapema hii leo, huku swala la usalama likiibuka tena, likiwa ni eneo linalofahamika kuathirika zaidi kwa harakati za wanamgambo wa Al-Shabaab. Vilevile, kadri kilomita 30 kutoka Mandera mjini katika eneo la Arabia, inadaiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab waliteka nyara gari lililokuwa likisafiri kutoka Mandera na kuwalazimu abiria wote kushuka. Wasamaria wema pia walishiriki katika kutoa mabaki ya basi hilo kutoka kwenye maji. Hata hivyo, basi hilo ndilo pekee lililokuwa likisafiri kuja hapa Nairobi, huku wengi wakitatizwa kwa mvua kubwa inayoonyesha eneo hilo. Saida Swaleh, KTN.
Mtazamaji, mvua nyingi inaendelea kunyesha katika sehemu ama kwenye misitu ya Somalia, sehemu ya Shebele kule, na inafanya mvua hiyo inatiririka kupitia mito mbalimbali hadi sehemu ya kaunti ya Mandera. Tukitoka maeneo hayo tuelekee kaunti ya Bungoma ambako maafisa wa polisi kutoka kitengo cha upelelezi ama kupeleleza magaidi wamefika katika kaunti ya Bungoma kufuatia ripoti zilizofichua kuwa mmoja wa wale magaidi wa kundi la Al-Shabaab waliowaua zaidi ya wanafunzi 140 katika chuo kikuu cha Garissa alitoka mjini Bungoma. Na kama anavyoripoti mwanahabari Robert Wanyonyi, ni uchunguzi ambao umeelekezwa hadi mpakani mwa mataifa ya Kenya na Uganda.
Ripoti kuwa mmoja wa magaidi waliowaua wanafunzi 142 katika chuo kikuu cha Garissa alikuwa mkazi wa Bungoma zimezua hali ya taharuki, huku wenyeji na wakazi wa kaunti hii wakiiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina miongoni mwa raia, hasa wasio wenye asili ya eneo hili.
Kama wangeshikana na sisi tunaweza tukawaachilia hao watu tukasema sisi huyu hatumjui, na kweli wakimpeleleza watapata ya kwamba si mtu ambaye ni wa hapa, atakuwa amekuja na mission tofauti.
Sisi tunaweza toa siri yote, hata ile kubwa kushinda serikali, vile nini Israel inafanya, vile Marekani inafanya, hata Amerika inatumia wale watu ya chini ambao wanashona viatu, naambia fanya hivi ndio nafanya.
Raia wengi waliozungumza na KTN wameelezea uwezekano wa mshukiwa huyo ambaye bado maafisa wa ujasusi hawajamtoa jina lake kuwahi kuishi katika moja ya mitaa ya Bungoma na huenda jamaa zake wapo hapa mjini Bungoma.
Naomba kama rais tungebaliana, tungeongea na rais pamoja na ukubwa kuja hapa, ingekuwa si tungetoa siri.
Aidha, kutokana na ripoti hizo ambazo zilifichuliwa na KTN mapema wiki hii, maafisa wa kitengo cha kupeleleza magaidi ambao hawakutaka kutajwa kwa vile hawaruhusiwi kuzungumza na vyombo vya habari, wamedokeza kuwa uchunguzi umeanzishwa katika eneo hili na mpakani mwa Kenya na Uganda ili kubaini uwezekano wa washukiwa wengine kuwa miongoni mwa raia.
Sisi raia wale huko chini tumedharauliwa kabisa. Serikali ingetufikiri wale vijana wako hapa, hata kama kazi ya polisi sisi tungesanya tufanye kazi yote. Hata mimi za toa shilingi ambayo hata nini watu shahidi hawajui. Hata mimi naweza pata mkora apita hapa na sema bwana niko na milioni 2 nipatie nafasi nipite, na wanapita. Hata polisi wenyewe tunatumia kama hiyo, anapea milioni 10 na pia leta bwana, wewe pita hapa, pita hapa hivi na nafanyika. Alafu baadaye wanalaumu raia ndio mbaya, wakubwa wenyewe ndio wabaya.
Viongozi wa kisiasa kutoka katika eneo hili pia wamenukuliwa mapema wiki hii wakilizungumzia swala hilo.
The security intelligence must investigate that matter to the depth, to the highest depth. Wajue kama ni ukweli wamekuwa wakishughulika na hii maneno.
How did so many of our children find their way to Garissa? We want those answers.
Uchunguzi zaidi uliofanywa na KTN hii leo umebaini kuwasili kwa maafisa zaidi wa upelelezi wa siri kutoka jijini Nairobi wanaoendeleza uchunguzi wa kina ili kutambua familia ya mshukiwa huyo ambaye aliuawa wakati wa shambulizi hilo katika chuo kikuu cha Garissa.
Ombi langu ni kwanza ni serikali ifanye wito ya kusambasha rasilimali. Jambo lingine ni kwamba ni unapofanya kazi mahali popote, jaribu kumjua jirani wako ni nani.
Ni aina ya ripoti za ujasusi ambazo zimezua hali ya wasiwasi miongoni mwa wananchi hapa, huku raia wengi wakijiuliza maswali kuwa je, mshukiwa huyo ambaye ameripotiwa kuwahi kuishi katika mji wa Bungoma aliishi miongoni mwao kivipi bila kutambulika? Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Kutoka Bungoma, waziri wa elimu Jacob Kaimenyi sasa amejipata katika njia panda na vyama vya walimu kutokana na kanuni mpya ambazo alizichapisha katika gazeti rasmi la serikali. Kanuni hizo zinahusu usimamizi wa shule, umri wa kwenda shule, saa za masomo katika shule za umma na hata masuala mengine muhimu. Katika sheria hiyo, yoyote aliye na umri wa zaidi ya miaka 18, mtazamaji, hatoruhusiwa kujisajili katika shule ya upili au ile ya msingi. Nicholas Wambua anaarifu zaidi.
Alipata fursa ya kubadilisha maisha yake kwa kurejea shuleni kukamilisha masomo yake ya sekondari. Ni nafasi ambayo huenda wengi hawataipata kama Bernard Sang katika umri wake wa miaka 42, iwapo kanuni mpya za waziri wa elimu zitatekelezwa zilivyo. Sheria hiyo inasema kuwa watu walio na umri zaidi ya miaka 18 watahitajika kupitia masomo mbadala ya msingi, masomo ya watu wazima almaarufu ngumbaru na hatua zingine tofauti. Aidha, hawataruhusiwa kujiunga na shule za msingi na zile za upili jinsi imekuwa ikifanyika tangu mwaka 2003 wakati mzee Kimani Maruge alikubaliwa kwenye shule ya msingi. Sheria hiyo pia inapinga hatua ya baadhi ya wasimamizi wa shule kuongeza kima cha karo. Vilevile, waziri wa elimu ndiye aliye na mamlaka ya kupitisha mfumo wa karo. Pia, iwapo kima cha karo kitaongezeka, itawalazimu walimu wakuu kupata ruhusa kupitia waraka rasmi wa waziri wa elimu. Tofauti na awali, hakuna mwanafunzi atakayeripoti katika shule kabla ya saa 1:15. Shughuli za masomo aidha zitaanza saa 2.
It's a decision by stakeholders. And if one or two stakeholders not support what the majority are saying, then the best we can say is really to plead for them to understand what the majority of Kenyans want.
Revoke all those gazette notices immediately and call us for a discussion, and we shall advise. If he does that, fine. You don't do it, you will never work with us. You do it, we will sit and discuss.
Ni sheria ambayo ilimwelekeza waziri wa elimu Jacob Kaimenyi katika njia panda na vyama vya walimu kwa madai ya kujipa mamlaka ya kuajiri na kuwafuta kazi walimu wakuu. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii ya siku ya Alhamisi. Na pumua kidogo, pata kamusi ya leo, alafu utarudi tuendelee na taarifa zaidi. Usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno kiamboni. Neno kiamboni linatokana na neno asili ya kiambo, yani makazi ya watu.
Ni pale nyumbani ambapo watu wanaishi, sawa na nyumbani au boma. Mfano katika sentensi, huku idara za usalama zikiwatafuta wanamgambo wa Al-Shabaab katika nchi jirani, imeanza kudhihirika kwamba huenda wengi wamejificha hapa Kiamboni, Kenya. Karibu tena mtazamaji. Watu wengi humu nchini huwa wanaathirika sana kwa maumivu yasiyosikia dawa aina yoyote, maumivu yanayoathiri uwezo wao wa kufanya kazi za kawaida, huku baadhi yao wakifanyiwa hata upasuaji. Lakini huenda ipo mbinu rahisi ya kuondoa maumivu ambayo imeanzishwa mbinu hiyo humu nchini na kufanyika kwa mara ya kwanza katika hospitali ya Aga Khan hapa jijini Nairobi. Saida Swaleh alijishuhudia ama alishuhudia jinsi mbinu hiyo inavyotumiwa na kuandaa makala maalum ya afya yako.
Dakika chache baada ya kufanya upasuaji, Riham Mughal amewekwa kwenye chumba cha kupata afueni. Upasuaji aliyofanyiwa ukiwa ni wa kutafuta suluhu ya maumivu aliyokuwa nayo kwa zaidi ya miaka 15.
Nimepata hiyo problem ya back kutoka nikiwa 18 years old. Nilijaribu vitu vingi, nikajaribu chiropractic, nimejaribu physiotherapy, nimejaribu kwenda kwa neurosurgeons lakini haikufaa.
Riham ni mzazi, lakini kutokana na hali yake na maumivu aliyokuwa nayo alishindwa kutimiza wajibu wake kama mama, wajibu wa kufanya kazi za nyumbani na hata kuwa na watoto wake.
Na imefaa. Saa hizi sisikii maumivu vile nilikuwa nikisikia, hata siwezi kutembea, hata watoto walikuwa nyumbani wananihurumia.
Ndio kumlazimu kufanyiwa upasuaji wa aina yake.
This procedure is to insert an electrode very close to the nerve at the level of spinal cord, connected to a cable, electrical cable, and connected to battery. It works just like the pacemaker. It delivers a continuous current to the cord, prevent the painful message to reach the brain.
Tofauti na upasuaji aliyofanyiwa Riham, huyu ni mgonjwa mwingine anayeshughulikiwa. Kulingana na daktari, amekuwa na maumivu ya mgongoni kwa muda mrefu. Ni aina mpya ya tiba inayoletwa humu nchini kupitia usaidizi wa madaktari wa kutoka Afrika Kusini. Upasuaji huo ukifahamika kama radio frequency ablation.
If it is applied appropriately and is done effectively, changes the patient's whole lifestyle. They can play with their children once more. They can go for their normal shopping. They can do their driving. They can live their normal lives without the pain controlling their life.
Aidha, ni mbinu inayoleta afueni kubwa haswa kwa watu wanaolalamika kuhusu maumivu ya mwilini, maumivu yasiyosikia dawa.
First indication, patients with neck pain, low back pain, whether they had surgery or they don't have surgery, but it should be chronic pain. And the best indication, of course, for patients who try first or second lumbar surgery or spine surgery and their pain continues.
Maumivu na saa hizi niko na ile sensations wananiwekea kwenye ile mashini ya waisikia kama vile electrical pulses.
Hospitali ya Aga Khan ndiyo hospitali ya kwanza humu nchini kuanzisha tiba ya aina hiyo, wengi wakijadili gharama inayoambatana na upasuaji kama huu.
It can come to about $10,000 to $12,000 if you look at the whole concept. Now, if you compare the time such chronic patients spend visiting doctors, visiting other specialists and physiotherapists and a whole range of people seeking treatment, the amount of money they spend on consultations, on medications, on scans, and over a period of time, this $10,000 to $12,000 becomes a fraction of the total cost that they will spend over many years.
Utapeleleza kuwa upasuaji wa aina hii unahitaji daktari kadhaa, kila daktari akiwa na utaalamu wake na ujuzi unaohitajika kufanikisha shughuli hii. Hata hivyo, sio watu wote wenye maumivu wanaoruhusiwa kufanyiwa upasuaji kama huu.
The patients, the top of the ladder, the patients with With the coagulation problem, they have problem with their bloods. These are the patients who have infection around the area or far from the area, like we have canceled a couple of patients who have infection. But all this kind of issues, we explore them during the pre-test area. We've done.
Si siri kuwa Wakenya huwa si wepesi kukubali mbinu mpya za tiba, hususan ikilazimu kufanyiwa upasuaji, lakini maumivu yakikithiri ni mbinu iliyojaribiwa na kuaminika. Saida Swaleh, KTN Leo, makala maalum ya afya yako.
Naam, karibu tena kwenye meza ya michezo. Kikosi cha Kenya cha mchezo wa volleyball upande wa kinadada kina ari ya kuridhisha katika michuano ya kufuzu kuwania ubingwa wa bara la Africa. Na kama Moses Wahisi anavyotuarifu, huku kukiwa ama kikiwa na ndoto ya kuibuka washindi, kikosi hicho kimejumuishwa katika kundi sawa na mataifa kama vile Misri, Ethiopia na Uganda.
Timu ya taifa ya voliboli upande wa kinadada ina ari ya kung'aa katika michuano yao ya kufuzu kwa ubabe wa Africa itakayoandaliwa Uganda wiki ijayo. Kenya imejumuishwa katika kundi sawa na mahasimu wa jadi Misri, wenyeji Uganda na Ethiopia, na wana ari ya kuwa na matokeo ya kufana.
The team is now more motivated than ever before, and I want to assure you that the performance that we are going to give from this time round is going to impress everybody.
We've been training for reception and services, and reception has always been our main weakness, but now I have to say that we've really improved.
Janet Washu atakuwa nahodha wa kikosi kinachojumuisha Joy Lusenaka, Masi Moim, Noel Murambi, Monica Biama, Evelyn Makuto, Lydia Maio, Esther Wangechi, Ruth Chepngetich, Triza Atuka, Edith Wisa na Esther Wangechi. Kwa mara ya kwanza Joy Lusenaka na Triza Atuka watachezea timu ya taifa na wana ari ya kubobea.
Sina uoga, nimecheza na wachezaji wazuri na niko na hiyo confidence. Ningesema niko tayari kwa sababu nimecheza na junior team na pia nimechezea klabu yangu, nimecheza game za nje, so nimezoea.
Wachezaji wa klabu ya Ufaransa wenye uzoefu ikiwemo Praxidi Zagala pamoja na Jane Washu hawakujumuishwa kikosini na mkufunzi anasalia kuwa na matumaini ya kutamba.
I've said we have a lot of belief in the players that we have, and the players who are coming in are coming in with a lot of strength and power and a lot of knowledge, and even when they come back from France, they are going to fight for their place.
Timu hii itasafiri siku ya Jumapili kwa kipute kitakachong'oa nanga siku ya Jumanne wiki ijayo. Moses Wahesi, KTN Michezo.
Kwenye riadha, bingwa mara mbili wa dunia katika mbio ndefu Abel Kirui anafanya kila awezalo ili kuweza kutoa ushindi wa mbio za mji wa Boston mapema wiki ijayo. Zaidi ya kutoa ushindi huo, Kirui ananuia kuboresha muda wake katika mbio ndefu kabla ya mashindano ya dunia mwezi Agosti jijini Beijing huko Uchina. Lin Wachira na taarifa hiyo.
Licha ya kuwa mshindi mara mbili wa mbio za dunia za marathon, Abel Kirui hajawahi kutoa ushindi wa mbio za mji mkuu maarufu Major Marathons. Kirui alipata mwaliko wa kushiriki mbio za mji wa Boston kwa mara ya kwanza na ako na wingi wa matumaini kuwa ataandikisha ushindi wake wa kwanza wa mbio za miji mikuu.
Of course I am, like this year I need to run, like now when I'm preparing for Boston. Boston is, though it is a challenging course, but I was thinking, to my shame now I am thinking to run my best time.
Matayarisho yake msimu huu anasema amekuwa ya hali ya juu ili kuhakikisha azimio lake limetimia. Kirui vilevile anajivunia kuwa hauguzi jeraha lolote msimu huu.
I have concentrated very much in areas of hill sides. Now I am doing some speed work, and my focus remains that I am ready.
Huku mashindano ya dunia ya riadha yakifanyika mwezi Agosti jijini Beijing, Kirui anakiri kuwa atafanya kila awezalo kupata nafasi ya kuwakilisha Kenya akiwa na matumaini ya kuibuka bingwa wa dunia kwa mara ya tatu.
Especially the legs, you see. The legs at the same time. The of inside seriousness I hope in representing or being a Kenyan representative, and that is why I always do very well.
Kwingineko, Laiser Hill Academy kutoka Metropolitan ililaza Simoto 58-3 na kujikatia tiketi ya nusu fainali ya mashindano ya shule za upili katika raga, huku mashindano hayo yakiingia siku yake ya tatu hii leo. Mwanahabari Hassan Juma basi anatuarifu kwa kina.
Mashindano ya shule ya upili yanaletwa kwako na Brookside. Brookside, kukuza vipaji katika masomo na michezo.
Laiser Hill itachuana Kakamega High waliotoa nafasi ya pili katika kundi la A kwa jumla alama 7 kutokana na michuano mitatu. Katika nusu fainali nyingine, Maseno School itagaragazana na vijana wa Kangaru. Awali Kakamega ilaza Kangaroo Boys alama 13-7 huku Menengai High ikishamiri dhidi ya St George's alama 27-5 katika kundi la A. Katika kundi la B, Laiser Hill Duaza Alliance alama 54 kwa nunge huku Maseno School ikicharaza Simoto alama 30-8. Kwa uogeleaji, Pauline Ayako kutoka Aberdares aliweka muda wa dakika 3 sekunde 56.45 na kutoa taji la mita 200 mtindo wa medley. Catherine Chebet kutoka Mao alikuwa wa pili kwa muda wa dakika 4 sekunde 12.64 mbele ya Dennis Johnson. Katika mashindano haya ya uogeleaji mita 200 mtindo wa individual medley, Billy Muteti kutoka Pwani aliweka muda wa dakika 2 sekunde 42.11. Mashindano haya ya uogeleaji yaliandaliwa katika chuo kikuu cha Kabarak. Hassan Juma, KTN Michezo.
Mtazamaji, kufikia hapa ndo tunatamatisha taarifa za KTN leo jioni hii. Usikose kutazama taarifa za mbiu ya KTN hapo kesho kuanzia saa 10 dakika 30 za habari na matukio mbalimbali, hususan kutoka mashinani. Naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia usiku mtulivu. Kwa heri.